Ukaguzi ama audit uliofanywa katika vyama hivi ambavyo vinahusika katika kukusanya mirabaha, yani royalties, huko nchini Kenya kwa niaba ya wasanii wa Kenya umebaini wizi mkubwa na uzembe mkubwa kupotea kwa fedha hizi za wasanii. Audit hiyo imefanyika kwa vyama hivi vitatu, kimoja kinaitwa Music Corporate Society of Kenya MCSK, kingine kinaitwa The Performers Rights Society of Kenya PRISK, na kingine kinaitwa The Kenya Association of Music Producers CAMP. Na huu ni uchunguzi ambao uliagizwa ufanyike na bodi ya hakimiliki ya Kenya, yani Kenya Corporate Board, kwa ajili ya kutambua nini ambacho kinaendelea. Na uchunguzi huu ambao ulifanyika kuanzia mwaka 2017 hadi 2019 umebaini mapungufu mengi makubwa. Utafiti huu umebaini kwamba kumekuwepo na kile kinachoitwa diversion of royalties, yani mirabaha inapelekwa kusiko, watu wajanja wanakula, alafu kuna poor corporate governance structure. Hii ni masuala ya usimamizi ambayo sio mazuri ya mamlaka zenyewe, lakini pia kuwepo kwa transactions ambazo ni za kitapeli ambazo zinaenda kwa watu ambao wasiotakiwa, ni suspected fraudulent transactions. Pia kuna tatizo la kutokuwepo kwa kuweka kwa rekodi vizuri, yani poor record keeping, pamoja na fedha kwenda kwa wanamuziki hewa. Kwa mfano labda msanii fulani kunakuwa kuna majina mawili, fedha inaenda kule. Kwa hiyo kuna haya mambo ambayo yamegundulika kupitia hii audit ambayo imefanywa kwa agizo la Kenya Corporate Board. Wasanii wa Kenya baada ya kusikia hii kiki kweli wamekasirika sana, kwa sababu ni fedha nyingi sana ambazo zinachukuliwa na wao hawapati chochote. Kwa mfano mwaka jana mwezi wa 8, MCSK ilituma fedha kwa wasanii, kila mmoja ikampa shilingi ya Kenya 2500, ambazo kwa fedha ya Tanzania ni shilingi 50,000. Wote hawa kina Khaligraph, Willy Paul, King Kaka, wote walipokea fedha hizi, na hiki ni kitendo ambacho kilimfanya Khaligraph apaze sauti na akasema kwamba MCSK, one day we will come to your place and steal you up. Don't try sending me these peanuts again. Kwa sababu kikweli shilingi 50,000 kwa msanii kama Khaligraph ni fedha ndogo sana. Sasa siku ya jana baada ya hiyo habari kuwa imesambaa na wasanii wakawa wanajua kwamba ni fedha nyingi sana ambazo zinachukuliwa na wao wakibaki na hizi ni peanuts, yani ni fedha ndogo sana kama hii shilingi 50,000. Willy Paul ameweka video hii hapa ambayo anawatishia hawa viongozi wa MCSK kwamba wakikutana basi ama zake ama zao, kwa sababu amechoshwa na hii. Hebu msikilize alivyokuwa anaongea.
Mimi tunatumia a lot of money kwa project zetu, mnaziibia, mnatuibia kama wasanii. Mtatujua nyinyi personally, mtanijua. Mkiniona piga kona buda, piga kona.
Waona jinsi ambavyo Willy Paul alivyo na hasira na anavinoa visu vyake kwamba wakikutana kwenye kona basi ni mwendo wa vagi. Akawa ameweka hapa katika caption pia akisema, "It's so sad that the government has failed to help the artists." Yaani tunaibiwa tu na hawa wazee MCSK and the rest. We don't work for you. Some of us came from nothing like me, and here you are feeding your balls and ovaries with our money. Please, if you see me, piga kona. We demand an explanation. Not only that, plus all the money you have stolen, ama mtajua hamjui. Kwa hiyo mkwara huo, na Khaligraph akawa amecomment hapa akisema, poze kimeumana, waambie tuko na 1000 zingine in the street, tutawakuta kwa ofisi zao na polisi. Kuonesha kwamba hiki ni kitu ambacho kimesapotiwa na watu wengi sana. Otile Brown pia akawa amepost hii video Willy Paul na akaandika hivi: "I feel your pain my brother Willy Paul Msafi, hakika nimelia. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, heshima yako. Samahani, nina machache ya kusema endapo yatakufikia. Mimi ni msanii mzalendo wa muziki wa kizazi kipya toka hapa nchini, nafahamika kama Otile Brown, na kutokana na utafiti tunafahamu fika kuwa nchi hii yetu ya Kenya ni nchi yenye changamoto za ukosefu wa ajira kwa vijana. Alhamdulillah, wengine tumejaliwa vipaji vinavyotuwezesha kujipa kipato kidogo kupitia tasnia ya muziki. Tumejitengenezea ajira bila usaidizi wowote wa serikali na bado huwa tunalipa ushuru inavyostahili bila kulalama. Cha kusikitisha ni kuwa bado hatupati tunachostahili. Viongozi na wasimamizi wanatupora Na kutudhulumu wakati wengi wetu tumetoka kwenye familia za kimaskini na tunategemewa kiasi kikubwa. Swali langu ni wasimamizi wa MCSK, baada ya kukiri na kukubali mashtaka, ni hatua gani watachukuliwa? Tungependa kuona wamefungwa gerezani na mali zao kuchukuliwa na kurudishwa kwenye tasnia ya sanaa. Kama kweli tuna utu na tunataka mabadiliko kwenye nchi yetu, inauma sana Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Sasa hii kuanzia Januari inasemekana kuwa serikali inataka kuanza kututoza ushuru kupitia mtandao wa YouTube ambao tumekuwa tukitegemea baada ya kukata tamaa na viongozi waliokataa kutupatia haki yetu na kutudhulumu hadharani bila woga. Nahisi umefika wakati wanatukatisha tamaa, tumetengwa na hakuna anayetujali katika kile kidogo cha kulisha familia zetu kinachukuliwa. I love my country. Mwenyezi Mungu tusimamie. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, we are not asking for anything from the government, but to be given what is rightfully ours. Please, please, please. Akawa ameweka emoji hiyo ya kuomba kama hivyo, na Willy Paul akawa amecomment hapa chini pia kumsupport mwenzie akisema this has to change man. Hii kuibia wasanii lazima ishe. Lazima change ikuje by force, yani ama tuingie tufunge hizo takataka wanaita ofisi, wasanii waongee wasijamaze. For how long with these fools do this? Kwa hiyo ni kweli watu wamesupport hivi, lakini pia Khaligraph naye akawa ameshare hiyo story inayosema katika heading hapa, audit reveals theft of musician royalties, kwamba ukaguzi umebaini wizi wa mirabaha ya wasanii, na akasema hapa, the audit was unnecessary. We have been saying this from the beginning. The Kenyan entertainment industry keeps on suffering. DJs, artists, event organizers, bouncers, dancers, waiters, club owners, restaurants, etc. Kwa hiyo naye ameweka msisitizo kuhusiana na hilo, lakini vile vile akawa ameshare screenshot ya kile ambacho Otile akiandika tofauti na hiki ambacho nimekisoma. Aliandika, kwa wasanii wanaodhani Willy Paul anazingua ni kwa sababu hizo hizo zitafanya tubaki kuishi kwenye ma apartments na hit songs kama 100. Tupunguze viburi na tuwe na umoja na tutafika mbali, at least ikija kwenye issue kama hizi. Kila mtu ni mwoga, hata mimi pia ni mwoga sana, ila tukiwa na umoja itatupatia wepesi. Khaligraph akasema Otile Brown correct. Wasanii wananyamaza sana, hebu ongeeni ama tuzidi kuishi kwa bed sitter, ile saa pesa yetu inakulwa hapa nje. Kwanza huku Githurai hakuna maji bana, SMH. Alafu tafadhali Uhuru Kenyatta, tunakuomba wacha turudi kazi tafadhali, watu wengi wanaumia bana. Kwa hiyo kwa kweli wengi sana wamesupport hii kitu na imewauma sana kuona kwamba hizi fedha ambazo zimekuwa zikitolewa kama mirabaha kwa ajili ya kuwalipa wasanii, hii audit imebaini kwamba fedha hizo zinaibwa sana. Kupitia Kenyan Corporate Board wamebaini hivyo, na hii bodi imewataka wajieleze kitu gani ambacho kimeendelea. Na kama ufahamu ni kwamba Kenya wana utaratibu mzuri sana ambao ndo huu unalaumiwa wa kazi zinapokuwa zinatumiwa, kwa mfano kwenye clubs, kwenye restaurants, migahawa ama radio stations zinapokuwa zinacheza nyimbo ama TV stations, wanakuwa wanalipa. Ukicheza nyimbo za wasanii kuna royalties ambazo wasanii wanazipata. Hii ni system ambayo iliwahi kupendekezwa ifanyike hapa Tanzania, lakini ilishindikana kwa sababu ilibainika kwamba media nyingi hazikuwa tayari kuweza kulipa kwa kucheza nyimbo za wasanii. Na kwa sababu hii system imekuwepo nchini Kenya kwa muda mrefu, ni miongoni mwa sababu ambazo zimefanya baadhi ya radio ama vituo vingi visio vinacheza sana nyimbo za Kenya kwa sababu ya kuogopa kulipa mirabaha. Na wao wenyewe MCSK wamejitetea kwa kusema kwamba wametoa fedha kwa hawa ni members wake, yani watu ambao wako chini ya MCSK, kwa wasanii kama 13,967 ambazo ndio hizo 50,000 50,000 walipewa mwaka jana. Lakini wakawa wameongeza kwamba asilimia 30 ya fedha ambayo imekusanywa ilikwenda kwa wanamuziki wa kimataifa, na wakasema kwamba because we all know that Kenyan music receives little airplay, kwamba tunafahamu wote kwamba muziki wa Kenya unachezwa mara chache, kwamba kama nilivyosema, ili kukwepa kutoa royalties kwa wasanii, basi kuna radio stations za Kenya hazichezi kabisa nyimbo za Kenya ama zinacheza kidogo, au sio? Wanakuwa wanacheza sana Bongo Flava, nyimbo za Nigeria, za Marekani na za kwingine, ili kukwepa kulipa mirabaha.
Sasa kwa wale ambao nyimbo zao zinachezwa, ndio hivyo wamekuwa wakipewa peanuts. Peanuts ni fedha ndogo sana. Imagine 50,000 unapewa inakusaidia nini? Na ndio maana Khaligraph akasema tafadhali msinitumie tena hizi fedha kwa sababu ni kama mnanitukana, ni fedha ndogo sana. Well, ndio hivyo wasanii wa Kenya wamekasirika sana. Willy Paul ndo huyo, umemwona jinsi ambavyo amekasirika na kusema kwamba wakikutana kwenye kona ama zake ama zao. Poleni sana wasanii wa Kenya. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.